Cha dawa Keko. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma ripoti ya CAG katika bodi ya mikopo ya elimu ya juu utaona kuna mambo ambayo yameibua pale ambayo yanahitaji kurekebishwa na mengine ni ya haraka ili kuweza kunusuru taasisi yetu kwa maana ya hii bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, imebainika kwamba katika ukaguzi wa miaka 7, yani kuanzia 2015 16 mpaka 2021 22, ilibainika kuwa kuna fedha ambazo zilikatwa kwa wale wanafunzi waliokuwa wamekopeshwa na bodi ya mikopo, walikatwa zaidi ya kile kiwango ambacho walikuwa wanatakiwa kukatwa. Kitu hiki Mheshimiwa Spika, hakikubaliki na hakiwezekani. Ni jambo la kusikitisha kuona bodi yetu haina mfumo wa kutambua kwamba mwanafunzi alishakatwa kiasi chake mpaka ameshamaliza, lakini anaendelea kukatwa, iliyokuwa ni thamani ya bilioni 36. Wanafunzi zaidi ya 59,000 walikatwa fedha hizi. Kuna wengine, Mheshimiwa Naibu Spika, walikatwa fedha hizi wakati hata mikopo hawakupewa. Lakini katika hao watu 59,000, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wengine walikatwa zaidi ya kile kiwango walichokuwa wamepewa. Tulipowahoji bodi ya mikopo walikiri kwamba fedha hizi zipo, lakini bado hawajafanya reconciliation na wanufaika ili waweze kuwarejeshea fedha zao. Mheshimiwa Naibu Spika, ninashangaa kuona bodi ya mikopo kama haina mfumo madhubuti wa kuonyesha kwamba mwanafunzi huyu alikuwa anadaiwa kiasi fulani na ameshakatwa na ameshamaliza, ikipelekea kuendelea kukatwa mpaka mkopo wako unapoisha na anaendelea kukatwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu makazini huko wanaendelea kukatwa mikopo wakati hawajawahi kuchukua mikopo katika bodi ya elimu ya juu. Lakini kuna wengine ambao wameendelea kukatwa na wameshamaliza. Sasa basi, nishauri sasa taasisi hii hasa Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wanafunzi au wanufaika waliokatwa mikopo yao na wakati hawakukopa au wale wanafunzi waliokatwa zaidi ya kile walichokuwa wamekopa, kwa sababu hizi fedha zipo bilioni 36.8, waweze kurejeshewa fedha zao ili wanufaika hawa sasa wasiendelee kuidai serikali, kwa sababu fedha hizi zipo, warejeshewe fedha hizi kulingana na kila ambacho amekatwa zaidi, ili wafanye kazi zao na kunufaisha kazi zao na familia zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine lililojitokeza katika bodi hii ya elimu ya juu ni mikopo iliyotolewa zaidi ya trilioni 2.2 ambayo haijakusanywa mpaka sasa, na mikopo hii mingi ya mikopo hii imeshaiva. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu kubwa ya wanufaika hawajulikani waliko. Takriban wanufaika 256,000 wamekopeshwa mikopo na hawajarejesha na hawajulikani hata wako kwenye taasisi gani. Wengine wako kwenye taasisi za private wanaendelea kupata mishahara, lakini kwa sababu hakuna mfumo unaosomana na taasisi hizi inapelekea, Mheshimiwa Naibu Spika, kukosa fedha hizi na fedha hizi kutokuwa zimekusanywa mpaka sasa hivi, ambapo zingeweza kukusanywa hizi trilioni 2.2 zingeweza kunufaisha wanufaisha wengine ambao wapo hasa. Kwa mfano ukiangalia bajeti yetu ya mwaka 2023/24 takriban bilioni 570 ambazo tumepanga kwa ajili ya mikopo. Ina maana fedha hizi zingeweza kukusanywa, zingeweza kuwasaidia wanufaika zaidi ya miaka miwili ambao wanahitaji mikopo hii, na hata ambao wanaendelea kukosa wangeweza kupata mikopo, kwa sababu tunapozungumza trilioni 2 na bilioni 200 ni fedha nyingi, zikikusanywa zinaweza kusaidia wanufaika wengine. Na kwa sababu hawajulikani wao kwenye taasisi gani, basi ni vizuri mifumo iweze kusomana, ikiwemo na mifumo ya NIDA, mtu anapopata ajira taarifa zake zijulikane, lakini pia kule Wizara ya Elimu taarifa za mnufaika zijulikane, ili aweze kujulikana ni wapi amepata ajira na ni wapi anasomeka, ili aweze kurejesha mikopo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kati ya hawa 256,000 ni wanufaika 88,449 ndio wamerejesha sehemu ya mkopo. Hao 88,000 walikuwa wanadaiwa trilioni 1 na bilioni 33, lakini wamerejesha kiasi cha shilingi bilioni 405, ikipelekea bilioni 627 kutokuwa zimerejeshwa kwa hawa Hawa 88,449, lakini hawa 168,000 hawajarejesha kabisa kiasi cha trilioni 1 na bilioni 600. Mheshimiwa, lazima sasa wizara yetu ya elimu ione namna gani bora ya kuwafikia wanufaika ambao walishachukua mikopo lakini bado hawajaanza kurejesha, na wengine wao kwenye kazi tayari wamepata ajira lakini hawajaweza kuwafikia wala hawatambui, ili kuweza kuwatafuta na kuweza kupata mikopo yetu. Lakini kuwepo na mwongozo wa hali ya juu sana, ikibidi na sheria ziundwe ili kusudi, Mheshimiwa Naibu Spika, mwajiri anapomwajiri mtumishi ahakikishe kwamba taarifa zake ziko sahihi, lakini pia anafanya consultation na bodi ya mikopo ili kujua kama mtumishi huyu anadaiwa na bodi ya mikopo aweze kujulikana na kuanza kukatwa kuweza kurejesha mikopo ya elimu ya juu. Najua na natambua wapo vijana ambao bado hawajapata ajira, lakini kujulikana pia sio dhambi. Wajulikane wako wapi na wajulikane wanafanya nini, ili watakapopata kazi basi takwimu ziwepo za kuwafanya wajulikane waliko na kuanza kurejesha mikopo yetu baada ya kuwa wameshapata ajira. Mheshimiwa Spika, nilitaka niseme hilo kwenye eneo la bodi ya mikopo. Lakini Mheshimiwa Spika, nitaka